Afya yako ni jukumu letu.
Leo nimekuja hapa katika maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika hapa Dodoma kwa mwaka 2025 na nimepata neema ya kutembelea banda la MOI hapa Nane Nane na nimepata kujifunza mambo mengi, lakini jambo moja kubwa la kwanza ambalo nimepata kujifunza ni kwamba mwanzoni nilikuwa najua MOI ipo chini ya hospitali ya Muhimbili, ambapo nilijua tu ni kitengo kidogo ambacho kiko ndani ya hospitali ya Muhimbili, kwamba mtu akifika pale Muhimbili anapelekwa tu kwenye kitengo hicho kidogo kama atakuwa amevunjika au ana shida ya mifupa. Lakini nimekuja kuelezewa kwa kina zaidi kwamba MOI ni taasisi inayojitegemea, ni hospitali inayojitegemea kabisa, ambapo inadili na mambo ya mifupa kwa ujumla, mifupa ya miguu, inadili na mibongo, inadili na mifupa ya mikono, inadili na joints, inadili na upasuaji wa ubongo, na pia inahusika pia na upasuaji wa ubongo, pia inahusika pia na kuweka vyuma bandia, pia joints bandia, pia nyonga bandia kwa mtu ambaye atakuwa ameshindikana kabisa kutibiwa katika hali ya kawaida. Lakini pia wanatoa ushauri ya namna gani sisi kama watu wa jamii tuweze vyakula gani tule kwa ajili ya kuimarisha mifupa yetu, na pia wanatupa ushauri kuhusu afya kwa ujumla. Sio tu kwamba wanatoa huduma hizo, lakini pia wanatupa ushauri kuhusu afya kwa ujumla, namna gani ya kubalance diet ili kutusaidia katika mifupa yetu kuwa imara zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba taasisi na uongozi wote wa MOI uzidi kushiriki kwenye maonyesho haya ya Nane Nane, kwa sababu kupitia kushiriki wananchi wengi ikiwemo mimi nimepata kujua namna gani MOI inafanya kazi, na pia nimepata kujua MOI ni hospitali ya namna gani na inatoa huduma gani.
Afya yako ni jukumu letu. Kazi inaendelea.